Nikukaribisha sana mtazamaji katika kipindi hiki maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane. Lakini kwa siku ya leo tunajikita tukiangazia ushiriki wa TFRA. Hii ni mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini Tanzania, ambao wao wameshiriki kitaifa hapa jijini Dodoma kwenye viwanja vya Nzuguni wakiwa na uongozi wao wote. Ninaposema uongozi wao wote, ninazungumzia kuanzia mkurugenzi mkuu ambaye anaiongoza mamlaka hii yupo hapa, ikiwa ni sambamba na watumishi wengine na wataalamu kutoka mamlaka hii ya mbolea nchini Tanzania wapo hapa katika viwanja vya Nane Nane. Lakini hawakuishia kukaa tu katika viwanja vya Nane Nane. Kwa siku ya leo tunaangalia safari ambayo wameifanya kwenda kuwatembelea wale wakulima ambao wamejidhatiti kulima kwa tija katika mradi wa BBT. Pale kuna wakulima ambao wamejikita kulima mazao mbalimbali, lakini ufahamu wao kuhusu mbolea ni mdogo sana. Basi mkurugenzi akaona atumie fursa hii kwenda kuzungumza nao na kuwapa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea ili waweze kulima kwa tija. Historia ya eneo hili, mpenzi mtazamaji, na kugusia tu, wakulima katika eneo hili la Chinangali hawafahamu kabisa kwa sababu hawana utamaduni wa kulima kwa kutumia mbolea. Tafiti ambazo zimefanywa na TFRA zimegundua hilo na wakaona basi watumie fursa hii ya Nane Nane kwenda kuzungumza nao na kuwaelimisha na kuwasaidia upatikanaji wa mbolea ili mazao yale ambayo yanaenda kulimwa pale yaweze kuleta tija, waweze kulima kwa tija, waweze kupata faida wao, lakini bila kusahau taifa kwa ujumla. Nikukaribishe basi uweze kuwasikiliza wakulima wenyewe wanasemaje kuhusiana na kilimo na huu utaratibu mzima wa BBT, lakini na mamlaka ya mbolea nchini Tanzania ilivyoamua sasa kuvalia njuga swala zima la wakulima wa BBT ili na wenyewe waweze kulima kwa tija kwa matumizi sahihi ya mbolea.
Kwanza nipende kushukuru Wizara ya Kilimo na nimshukuru Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ambao wameona vizuri kuwagusa wakulima wadogo kupata visima vya kilimo cha umwagiliaji kwa msimu wote. Tunapenda kushukuru serikali yetu pamoja na wizara. Kwa hiyo naamini kuanzia sasa maisha ya wakulima tuliomo ndani ya huu mradi yatabadilika. Na hasa ukichukulia Dodoma huwa tuna msimu mmoja tu wa kulima na uzalishaji wake huwaga mdogo, unakuta eka moja unapata gunia 2-3. Lakini kwenye msimu wa kilimo cha umwagiliaji tunaamini kwa njia ya matone kina uzalishaji mkubwa, eka moja unaweza kuzalisha gunia 25 mpaka 30 kwa msimu wa miezi 4. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kulima mara tatu ama mara nne kwa mwaka. Kwa msimu wa miezi kama miezi minne ni mara tatu. Kwa hiyo kama msimu ya horticulture miezi mara nne, ina maana miezi mitatu mitatu, mitatu mara nne, miezi 12. Kwa hiyo kilimo hiki kwa sasa kitatupatia manufaa ya kubadilisha maisha ya kifamilia na jamii kwa ujumla. Na kadri muda unavyokwenda, tumeajiri watu wanalinda miundombinu, tayari wameanza kunufaika na tayari watu wanakufanya kuja kufanya vibarua humu ndani wanapata riziki na wanashukuru sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutuona sisi wakulima wa kawaida kufikia kilimo cha umwagiliaji. Sisi wote ilikuwa ni ndoto. Wanufaika wa shamba hili kuna wanachama 22, wanaume wako 10 na kina mama wako 12, jumla 22. Na utayari wa bwawa, tayari bwawa linawekwa maji, tayari kuna maji yanaingia hapo, na wiki hii tunatarajia tuanze kupanda mazao kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo miundombinu yote kama unavyoiona imekamilika mashambani, klipa za umwagiliaji tayari, pampu inafanya kazi vizuri kwa kutumia njia ya umeme, haina shida. Kwa hiyo shughuli zinaendelea vizuri tu, na wiki hii upandaji wa mazao utaanza na uzalishaji utaanza. Na kwa sasa tunaishukuru serikali kwa kusajili wakulima, na hasa sisi wakulima wa misimu yote kilimo cha umwagiliaji. Tumepata usajili wa kusajiliwa kama wakulima kupata mbolea ruzuku, ambayo ilikuwa ni ngumu muda wote, tulikuwa tunalima tunaiogopa kwa sababu ya bei. Lakini kwa sababu tumeshaingizwa kwenye mfumo wa serikali wa kutumia mbolea ya ruzuku, na sisi tumelipokea hilo kwa mikono miwili. Tunaishukuru serikali sana kwa sababu tunaamini tutabadilisha uzalishaji.
Namshukuru Mungu kwanza kabisa kwa ajili ya kupewa nafasi sisi wakulima wadogo wadogo, hasa mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri wa kilimo Bashe, kwa ajili ya kutuona na sisi wakulima wanyonge, kwa ajili ya kutuletea mradi huu wa BBT.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya serikali kutuona. Kwanza kabisa tunashukuru kwa ajili ya kupata, wamekuja hapa wametuchimbia hilo bwawa hapo, wamechimba kisima, lakini kuna bwawa ambalo linasambaza maji kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya hilo. Kwa kweli mimi kama mimi ninamshukuru Mungu sana, na Mungu awabariki hawa viongozi wetu. Haya mashamba sisi waga tunalima, lakini tunalima hatutumii mbolea. Tunalima, mtu unaweza kalima heka unapata junia 2, unapata junia 1 heka nzima. Lakini mimi ninaamini kupitia hizi mbolea ambazo zitakuja zitatusaidia sisi wakulima, maana na sisi tutaanza kutumia hizi mbolea. Na sisi huku tunaambiwa kwamba zile mbolea zinaharibu ardhi, kwa hiyo tunaogopa kutumia ile mbolea. Lakini mimi ninaamini kupitia hii mbolea na sisi tutakuwa, kama mimi nitakuwa kipaumbele kabisa kwa ajili ya kupokea hiyo mbolea na kuitumia. Lakini kwenye kikundi hiki cha wakulima wadogo, sisi tuliopo tuko watu 19 ambao tumeanza na huu mradi. Tutapata mbolea, tutaanza kuitumia ili hata hiki kijiji cha Manchali watu waje wajifunzie hapa, wajue kabisa kwamba hizi mbolea sio wanavyoongea kwamba zinaharibu ardhi. Si wataona na mazao yanavyokuwa, yanavomea. Kwa hiyo naamini kabisa hata wengine watavutiwa na huu mradi. Huu mradi tulikuwa tunasikia kabisa kwamba wanapewa vijana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hata sisi wazee serikali imetuona. Kama mimi hapa nilipo ni mama mzima, lakini nimenufaika na huu mradi. Na hata hii miundombinu hii ambayo ina supplies maji kwenye shamba, hii hapa mipira unavyoiona hii hapa. Hii hapa inatusaidia kwa ajili ya kusambaza maji kwenye shamba. Kwa hiyo naamini kabisa hii wiki inayokuja tutaanza kupanda.
Mtazamaji, unaweza ukajiuliza basi wakulima hawa waliwezaje kufikiwa na TFRA? TFRA waliona nini mpaka wakaamua sasa waje hapa waweze kuzungumza na wakulima hawa? Na kukaribisha basi uweze kumsikiliza meneja anaelezea nini hasa kiliwasukuma waweze kufika hapa.
Leo tupo kwenye shamba katika kijiji cha Manchali ambapo hapa ni wakulima waliounganishwa katika mradi wa BBT na ni mchanganyiko wa wakulima vijana na wenye umri mkubwa zaidi ya vijana. Na hapa tumekuja kuhamasisha matumizi ya mbolea. Kama tunavyoona, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imewezesha wakulima hawa kuwekwa pamoja na kuwawekea miundombinu mbalimbali ili kuweza kuboresha kilimo chao. Na sisi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea tumekuja hapa kwanza ili kuhakikisha tunawaandikisha wakulima hawa waingie kwenye mfumo wa ruzuku ili waweze pia kutumia mbolea, kwa sababu sio tu kuwa na miundombinu ya umwagiliaji lakini na matumizi ya mbegu bora, ila pia inatakiwa watumie mbolea kwa usahihi ili kuweza kupata matokeo chanya ya uwekezaji huu uliofanyika na wakulima wakaweza kuwa na kilimo chenye tija. Lakini pia pamoja na faida mbalimbali watakazopata kutoka kwenye mbolea, wakijiandikisha pia kwa ushirikiano na Kamisheni ya Matumizi Bora ya Ardhi, watapata hati za kimila na mashamba yao kupimwa na kuchukuliwa majira nukta, hivyo kuwa na uhakika wa ukubwa wa mashamba na kuweza kuwa na hati ambazo zitawapelekea kuaminika kwenye vyombo vya kifedha, kuweza kupata mikopo na faida nyingi mbalimbali ambazo zinapelekea kutokana na upimaji wa mashamba, ikiwa pamoja ni kupata na kadi janja ya mkulima ambayo itapelekea kufungua fursa nyingi zaidi kwa wakulima wetu. Kwa hiyo mamlaka inakuja kuwapa wakulima zaidi ya kile kilichopo kwa matumizi ya mbolea, kusajiliwa na faida mbalimbali zitokanazo na kutambulika rasmi kwa mashamba yao.
Mtazamaji, hivi sasa basi nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa TFRA akielezea jinsi gani walivyojidhatiti katika kuwasaidia wakulima wanaolima kwenye miradi hii ya kimikakati ikiwamo BBT.
Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, kazi yetu ni kuhamasisha matumizi ya mbolea, lakini matumizi sahihi ya mbolea kwa wakulima wetu kote nchini. Sasa leo hii niko hapa katika shamba la Wanyausi, au wenyeji wa hapa wanaliita ni shamba la wenyeji, likiwa ni moja ya maeneo yaliyo ya Mkakati katika mpango wetu mkubwa wa Wizara ya Kilimo, mpango wa BBT. Kama mnavyoona hapa ni kwamba miundombinu ya umwagiliaji imefanyika. Tunaona wananchi wa hapa, wakulima wa hapa wamesaidiwa kupata kisima ambacho kisima kimeweza kusaidia kupatikana bwawa la maji ambalo linasaidia katika kufanya umwagiliaji katika eneo hili. Sasa sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea tumekuja hapa kwa lengo moja kubwa, kuhakikisha kwamba hii miradi yote ya kimkakati inawezeshwa kupata pembejeo ambazo zitamsaidia mkulima aweze kupata mavuno yenye tija, afanye kilimo chenye tija. Kwa hiyo mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba wakati msimu wa upandaji wa kupanda utakapoanza, sisi tutahakikisha wakulima wetu wa Wanyausi hapa wanapata pembejeo sahihi za kupandia, na tutashiriki katika prosesi nzima ya kuhakikisha kwamba katika kila stage ya mahitaji ya pembejeo za mbolea, yani za kupandia, kukuzia, zinapatikana kwa wakati. Kama tulivyoona hapo awali ni kwamba mradi huu wa BBT ni kati ya miradi ambayo imeanzishwa rasmi na Wizara yetu ya Kilimo, na huu mradi wa wakulima wa Nyausi ni kati ya miradi ambayo Wizara ya Kilimo na programu ya BBT inataka kuwafikia wakulima kwenye maeneo waliopo. Kwa hiyo ni mradi ambao umewakutanisha wakulima wa rika zote, kuna wakina mama, kuna wakina baba, lakini unajumuisha pia vijana. Kwa hiyo eneo hili tunaloliona ni eneo ambalo wakulima wake ni wa rika zote, ni maeneo ambayo wanayamiliki. Kwa sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, jambo la kwanza kubwa ambalo tutalifanya katika eneo hili ni kuhakikisha kwamba huu mradi wa Wanyausi unakuwa ni mradi wa mfano. Ni mradi ambao pembejeo za mbolea zitatolewa ili kuhakikisha wanajifunza, lakini cha pili tutahakikisha kwamba maafisa wetu, wadau wetu watakuja hapa shambani kuwasimamia na kuwaonesha namna na njia sahihi za matumizi ya mbolea katika eneo hili. Kwa hiyo tunategemea wenzetu ambao wamekuwa na dhana ambayo katika eneo hili imekuwa ikijitokeza kwamba matumizi ya mbolea yanaharibu udongo, lakini sisi tunataka kwa kutumia shamba hili tuwaonyeshe kwamba matumizi sahihi ya mbolea sio tu yanasaidia kuimarisha afya ya udongo, bali yanasaidia pia katika kuongeza mavuno na hivyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija katika maeneo yetu ya kilimo kote nchini. Jambo kubwa ambalo ninaomba nilisisitize ni kwamba hii miradi ya kimkakati hususan mradi wa BBT, tumia fursa hii kuwaalika wadau mbalimbali, makampuni binafsi, taasisi za kibiashara, taasisi za kibenki kutumia fursa za miradi hii ya BBT ili kuweza kusaidia katika kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini. Tumeona fursa sasa ya kuongeza matumizi ya mbolea sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, ambayo makampuni mbalimbali sasa ambayo yanajihusisha katika kuzalisha, kusambaza mbolea yanaweza kutumia fursa ya uanzishwaji wa BBT katika maeneo ya wakulima kuweza kupeleka zile bidhaa zao na kuweza kuwasaidia wakulima kufanya kilimo chenye tija. Lakini pia jambo kubwa ambalo ninaomba nilisisitize ni kwamba hii miradi ya kimkakati hususan mradi wa BBT, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania itashiriki na itaendelea kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba pembejeo za mbolea zinafika kwa uhakika katika maeneo yote ya kimkakati hususan katika mpango wetu wa BBT.
Kutoka kwenye maonesho haya ya kimataifa ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi hatuna la ziada, lakini nakwambia huu ni mwanzo tu wa TFRA kuingilia katikati katika kuwasaidia wakulima kuwapa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea. Lakini zaidi tutaendelea kukujuza namna ambavyo TFRA wanazungukia miradi hii ya kimikakati nchi nzima kuwasaidia wakulima katika kulima mazao kwa tija. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, nikuage kwa heri.